Shalom baba.
Shalom.
Shalom kanisa.
Shalom.
Kipekee namshukuru sana Mungu. Niliumwa sana toka mwaka jana mwezi wa 3. Lakini juzi nimekuja hapa madhabahu ya kanisa. Nikamwambia Mungu nimechoka sana. Nimekunywa dawa nyingi pasipokuwa na faida kwangu. Mpaka daktari ananiambia, dada, sumu imejaa mwilini wako, punguza dawa. Nikaenda kupiga ultrasound ya tumbo, nikaambiwa na uvimbe kwenye kizazi. Nililia sana. Lakini nikakuja hapa Jumapili ya juzi, mtumishi akasema kuna mtu ataenda kufanyia operation, lakini nakataa operation.
Roho Mtakatifu ameniambia kuna mtu katikati ya ile kusanyiko, ili asifanyie operation nyingine, nikemee huyo pepo aondoke. Huyo pepo ananisikia, uwe nje uwe ndani, popote tu pale ulipo, Roho Mtakatifu amesema nikuombee ili usifanyie operation. Haya, wewe pepo unanisikia? 1 2 3, popote pale mhusika aliko, come out! Yule kule asaidiwe, naomba tualie jirani na yeye, hiyo kesi imeisha. Hautafanyiwa operation, that says the Holy Spirit. Shangilie Yesu.
Nikatoka hapa hivi Jumanne nikaenda kupiga ultrasound, nikaambiwa dada, una uvimbe aina yoyote.
Jesus. Hey.
Sikutegemea. Nililia sana pale kitandani hospitali. Nikaambia Mungu ni wewe umeyatenda. Ninamshukuru Mungu alisikia maombi yangu. Yaani mpaka kuna sana naogopa kumwambia mume wangu naumwa, maana alichoka. Anampigia mamangu anamwambia nataka nimrudishe nyumbani. Nilienda nyumbani kwetu nikaambiwa wewe wala taumu, wewe utakuwa umeathirika. Nililia sana. Ndugu zangu wananisema, lakini nikasema Mungu, japo Mungu ananipenda na mume wangu hakuniacha miaka yote. Akipata hela ni 50,000 ni laki, yote inaisha hospitali. Siwezi hata kusimama, siwezi hata kuwapikia watoto, lakini sasa hivi naweza kusimama muda mrefu.
Asante Yesu.
Namshukuru sana Mungu. Baba Mungu akubariki sana.
Amen.
Mi hata kama nisipokuja kanisani, lakini sijawahi kuacha kusikiliza maombi. Sasa hivi mpaka mume wangu ananiambia hiyo redio sitaki izimwe ndani.
Oh. Oh.
Ninamshukuru sana Mungu. Baba Mungu akubariki na uzao wako.
Amen. Ha.
Asante sana baba.
Mungu ni mwema. Thank you Jesus. Tumshangilie tena Yesu. Oh. Wewe ambaye umeitazama video hii, ninakusihi na ninakuomba sana mtu wa Mungu, kwa kuwa mafundisho yetu yamekuwa kichochezi kikuu cha miujiza ya watu, kwa kuwa mafundisho yetu yamekuwa sababu kuu ya mabadiliko ya maisha na tabia za watu, ninakuomba nenda pale YouTube alafu utasearch Mbingu Duniani TV. Ukishaona akaunti yetu pale, ninaomba usubscribe kwa ajili ya kuendelea kupata mafundisho, na Mungu akubariki na Mungu akutunze. Be blessed, na hakika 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 maisha yako hayatabaki vile kupitia neno ambalo Mungu analishusha kupitia sisi. Hallelujah.